بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Usulu Thalatha, Sharh Usulu Thalatha, Sharh Usulu Thalatha. Bimashiati llahi taala alyawm, na kwenda katika jambo la nne lile katika tuliosema kwamba imanu billahi yatadhamanu arba'at umur. Kwa hiyo tumesema matatu na leo tunasoma la nne, nalo ni arabiu alimanu bi asmaihi wa sifatihi, kuamini majina yake Allah pamoja na sifa zake Allah. Ai, yani maana ya kuamini hivyo, ithbatu ma athbatahu Allahu linafsihi, kuyathibitisha yale ambayo Allah ameyathibitisha kwa nafsi yake, yani majina ambayo Allah tabaraka taala ameyathibitisha mwenyewe kwa nafsi yake, kujithibitishia yeye, au sifa ambazo Allah tabaraka taala amejisifia mwenyewe katika nafsi yake, amejithibitishia mwenyewe sifa hizo katika nafsi yake, kwa na sisi tunatakiwa tuyathibitishe vile vile. Au sunnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, au umethibitisha katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani amethibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam min al-asma'i, katika majina, wasifati, na sifa, ala alwajhi laiqum bihi, lakini kwa namna ambayo ile inayokubaliana na utukufu wake mwenyewe Allah tabaraka wa taala, min ghairi tahrifi, pasipo kufanya tahrifi yoyote, wala ta'tili, wala ta'til. Ta'tili maana kuyakataa baadhi ya sifa, kwa hizi sifa hizi Allah hasifiki na sifa kama hizi, wala takyif, wala kuleta kaifa, vipi Allah atasifika na sifa kama hizi? Hataki kuleta hivyo, nataka tuthibitishe tu. Wala tamthil, wala kuleta mfano, tukasema labda kama atasifika Allah hivi, tukasema mfano, tukisema Allah ana mkono, basi tukitafutana na viumbe vyake, sio na mikono vile vile. Haitakiwi kufanya hivyo. Hata kwa uthibitisha Allah akasema na kitu fulani, uthibitishe kwamba Allah ana sifa kitu fulani, Allah ana jina hili, basi uthibitishe jina kama lilivyo. Qala Allahu ta'ala, kwani amesema Allah mwenyewe ta'ala, walillahi alasmaul husna, na anaye Allah majina yaliyokuwa mazuri, fad'uuhu biha, basi muombeni nyinyi Allah kwa majina yake hayo. Wadharu alladhina, na waacheni wale ambao yulhiduna fi asmaihi, wanaoyatia kasoro katika majina yake Allah. Sayujzauna ma kanu ya'malun, watakuja kuwatalipwa yale ambayo walikuwa wanayafanya hao, yale ambayo walikuwa wanayafanya ndio watakayolipwa. Al-A'raf, hii sura Al-A'raf aya 180. Waqala, na amesema vile vile Allah, walahu almathalu al-a'la, na ana yeye Allah mifano ya juu kabisa, fi samawati wal ardh, katika mbingu na ardhi, yani mbinguni na ardhi yenyewe. Wa huwa al-aziz, na yeye Allah ndiye aziz hakim, tena mwenye hikma. Aziz maana yake ni mani, ni mtu ambaye hashindwi na kitu chochote kile, hakuna kitu ambacho yeye kinamshinda, tena hakimu mwenye hikma. Kwa hiyo mambo yake anayafanya kwa hikma. Surati Rum aya 27. Waqal, na amesema vile vile Allah tabaraka taala, laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake Allah kitu chochote, yani Allah hafanani na kitu chochote. Lakini pia pamoja na hayo, huwa samiul basir, na yeye anasikia na anaona, ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Kwa hiyo kama wewe unasikia na kuona utasema labda ni ufanane, haiwezekani. Allah kishakanusha, anasema la laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake yeye Allah kitu chochote. Wa huwa samiul basir, na yeye Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona, anasikia anaona, lakini hafanani na kitu chochote. Kwa hiyo usikivu na laikhiana na utukufu wake na ukubwa wake Allah tabaraka taala. Hii surati Shura aya 11. Anasema Sheikh Uthaymeen, Ibn Uthaymeen, Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, anasema waqad dhalla fi hadhihi al-amru fi hadha al-amr taifatani, na hakika amepotea katika jambo hili makundi mawili. Kuna makundi mawili yamepotea. Ahaduhuma, mmoja katika makundi mawili hayo al-mu'tala, wanaita mu'tala, Alladhina ankaru alasma wasifati, wale ambao wamekanusha, wamekataa majina na sifa za Allah, au baadhuha, au wamekataa baadhi ya sifa na baadhi ya majina ya Allah, zaimina, wakidai anna ithbatuha lillahi, kwamba kuthibitisha majina hayo au sifa hizo kumthibitishia Allah, yastalzimu tashbih, inalazimisha kwamba yeye awe afanane, italazimisha kwamba Allah amefanana, ay tashbihi Allahu ta'ala bi khalqihi, yani anakusudia kufanana kwa Allah, kufanana na viumbe vyake. Kwani ukithibitisha sifa hizo kuthibitishia Allah tabaraka taala, wanasema wao utakuwa Allah umemfananisha na viumbe vyake. Wa hadha za'mun batil, na Sheikh anasema Ibn Uthaymeen, na hii haya madai haya ni batil lilwujuhi, kwa njia nyingi tu, kwa namna nyingi, batili kwa njia nyingi kabisa. Minha, miongoni mwa njia hizo, alawwal, ya mwanzo, annahu yastalzimu liwazimi albatilan qanaqidhi min kalami llahi subhanahu wa ta'ala, yani kuamini hivyo inalazimisha kulazimisha lazima ambayo ni batili kabisa, maana yake katanaqudhi fi kalami llahi, kama kwamba kupingana katika maneno yake Allah yanapingana, kuna kitu kupingana kwamba hii inasema kinyume hivi, hii inapingana na hii, iko tofauti katika fi kalami llahi subhanahu, katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika anna Allah ta'ala, na hayo yanapatikana kwa sababu yeye Allah tabaraka wa taala athbata li nafsihi alasmai wasifati, amejithibitishia kwa nafsi yake yeye mwenyewe majina na sifa. Wanafaa an yakuna kamithlihi shay'un, na amekanusha na amekataa kwamba yeye anafanana na kitu na chochote kile. Amekanusha hivyo kwamba yeye anasifika na sifa hizo za kuwa yeye ni mwenye kusikia, mwenye kuona, lakini hafanani na kitu. Kakataa hapa, kama alivyosema katika Allah, laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake yeye Allah kitu chochote, wa huwa samiul basir, na yeye Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Kwa hiyo kama Allah mwenye kusikia na kuona, Muhammad mwenye kusikia na mwenye kuona, lakini Allah kashakataa, anasema laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama mfano wake kitu chochote kile, yani hafanani na kitu kingine chochote, hata kama hicho kitu kitasikia na kuona, na yeye anasikia anaona, basi hawezi kufanana na yeye na hali yoyote ile. Ukisema ana mkono, basi hawezi kufanana na yoyote. Ukisema ana mguu, hawezi kufanana na yoyote. Ukisema anazungumza, hawezi kufanya lolote, kufanana na yoyote mwingine. Uzungumzaji, mkono, mguu, macho, yote ya Allah ambayo yanalakiana na utukufu wake Allah tabaraka wa taala tu na ukubwa wake, basi hawezi kufanana na chochote. Kwa hiyo hii inalazimu hivyo, na Allah mwenyewe kashathibitisha, anasema wanafa an yakuna kamithlihi shay'un, na amekataa Allah kuwa yeye anafanana na kitu chochote kile. Walau kana ithbatuha yastalzimu litashbihi, lau kama ingekuwa kuthibitisha kwake hizi sifa Allah na majina haya kunalazimisha kufanana yeye, luzumun tanaqudhun fi kalami llahi, basi ingelazimu kupingana katika maneno ya Allah, wa takdhibi ba'dhuha ba'dha, na kufanya maneno ya Allah hayo baadhi yake na yakadhibisha mengine. Italazimu hilo, jambo hilo ni muhali kwa Allah, jambo mustahilu kabisa, haliwezekani kwa Allah. Kwa hiyo madai hayo haya ni batili haya. Athani, namna ya pili, kwa njia ya pili vile, annahu, kwamba hakika yake la yalzamu min ittifaqi shay'aini fi ismin au sifatin, hailazimu kuwafikiana vitu viwili katika jina au sifa, ayakuna mutamathilaini, kuwa vitu hivyo viwili vimefanana wenyewe. Inawezekana sifa yake ikafanana au majina yakafanana, lakini haviwezi kuwa vitu wenyewe vimefanana, hailazimishi hivyo. Fa anta tara, basi wewe unaona wewe mwenyewe tu, angalia, shakhsaini, watu wawili, yatafaqani fi an kulla minhuma insanu, wanawafikiana kwamba kila mmoja katika wao ni binadamu, samiun, mwenye kusikia, basirun, mwenye kuona, mutakallimu, mwenye kuzungumza. Walakin la yazal min dhalika, hailazimishi hayo Kwamba wao wanaozungumza wote na wote ni binadamu, wanasikia wote, hailazimishi an yatamathala fil maani linsaniya, kufanana katika maana ya ule ubinadamu. Fasamu walbasaru, basi kusikia na kuona, walkalam na kuzungumza. Watara alhayawanati laha aidin wa arjulin, na utaona vile vile wanyama wana mikono wana miguu, wa ayunu na macho. Wala yalzamu min ittifaqi hadha, na hailazimu ittifaqi hadha, basi hailazimiani kuwafikiana katika vitu hivi, an takuna aidihima wa arjulaihima, kuwa mikono yao miwili au miguu yao miwili hawa, wa ayunihima, na macho yao mawili, mutamathila, kwa vile vile yamefanana. Hailazimiani hivyo, hata kama wote wanasikia, wanaona, wana miguu, lakini hailazimiani kwamba lazima yao yamefanana hayo. Fa idha dhahara atabayunu baina almakhluqat, basi inapodhihiri kule utofauti kati ya viumbe tu, fi mattafaqa fihi min asmai, katika mambo ambayo yameafikiana katika yale majina. Fima tattafiqu fihi min alasmai, katika mambo ambayo yanawafikiana katika majina au sifati au sifa. Fatabayana baina alkhaliq walmakhluqu abyan wa a'zam. Kama imedhihiri hivyo na imebainika kwamba viumbe hawa ambao wanawafikiana katika majina na sifa, lakini hawawezi kufanana, basi ubainifu huu wa kutokuwafikiana na sifa na majina ya Allah tabaraka taala na viumbe, anasema lilkhaliqi, kwa kiumbe, wal makhluq na makhluq, kwamba hawawezi kuwafikiana. Hii anasema abyan wa a'dham, iko wazi zaidi na ile kwa kubwa zaidi kwamba haiwezekani majina ya Allah yafanane na kiumbe. Kama viumbe wenyewe kwa wenyewe wanafikiana majina, wote wanazungumza, wanaona, lakini hawafanani hawa katika insania yao hawafanani. Basi kwa Allah yeye kama imebainika hivyo kwamba viumbe hawezi kufanana, pamoja na kwamba wana sifa yako ya kufanana, pengine kama wanyama wote kusikia wanasikia, wana miguu wote, lakini miguu yao haifanani, wala macho yao hayafanani, wala masikio yao hayafanani, na hawa ni viumbe. Basi vipi Allah mwenyewe tabaraka ambaye ni muumbaji ukamfananisha na kiumbe kwa sababu tu kajitajia sifa, kajithibitishia sifa ambayo anayo kiumbe? Ile haliwezekani. Jambo hilo abyan zaidi, liko bainifu zaidi, wa adham na kubwa zaidi. Hili ni kundi moja almuattala ambalo limepotea katika kuthibitisha sifa za Allah tabaraka taala na majina yake. Kasema makundi mawili, hili ni kundi moja. Insha Allah taala tutamalizia darsa yetu hapa, tutakuja katika darsa ijayo tukijaliwa na Allah tabaraka taala, tukija kuangalia hii taifatu thania, kundi la pili insha Allah taala, ambalo vile vile limepotea katika kuthibitisha sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala. Na haya kwa dhahiri, ukienda kwa baadhi ya watu wanakataa sifa za Allah, wanakataa kabisa baadhi ya mapote ambayo yanajinasibisha katika Uislamu nayo pia, lakini yanakataa sifa za Allah, kama mfano hao Mu'tazila, Makhawarij, wote sifa za Allah, ukisema Allah anaona wanakataa, ukisema Allah ana mkono hawataki, wote hawataki, wanakataa kabisa. Hata kuzungumza hayo maneno ya Qur'ani wanasema sio maneno ya Allah, Allah mwenyewe kathibitisha maneno yake, lakini wao wanakataa, wanasema sio maneno ya Allah, kiumbe kile wanasema wao. Wa hadha ni kufuru hii, yani maneno ya kufuru. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa billahi tawfiq.